Oh, bega kisasa watoto watakula nini? Uko na degree?
Hapana, niliachia class 2.
Tumpe kazi.
Tumpe kazi, ni mjane.
Ingia reception.
Basha haraka tuanze kazi.
Ndio hii document zote. Nimefanya criminology.
Criminal wewe, hii nini unanipatia hii? Eh? Mimi nataka bahasha bana.
Ganji ndio inabonga.
Hii ndio bahasha. Wewe umequalify. Baki hapo.
Next. Ah. Huyu no mondo mindo. Tuliongea na your father, hii kazi ni yako. Twende. Twende nikuonyeshe where we start from. Yes, you can have a seat.
Thank you.
Where is your CV? Kampuni yangu imeenda. Yes. Jesus. This is the new CEO of this company. Sawa. Mimi nishainua mikono nikainua boots.
Okay.
Sawa. Unaweza nipea tena. Sawa kapaka.
Please.
I can do it alone.
Beba change.
No.
Akibe, please.
No.
Please.
No.
I found a love for me.
Hello.
See, today we do a double date.
Hello.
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 Hello. Hey bro, currently I'm in Uganda. See you plan next week.
Ah, sawa.
Few moments later.
I am not a qualified physician, and I don't want to give this in.
Nas you said you're the prize.
Of course you are.
Habari zenu? Habari zenu?
Iko shida gani kijana?
Ni nataka kwenda majuu.
Sikia huyu. Kufanya nini?
Nimepata kazi ya lori huko.
Lori. Lori ziko mingi hapa hivi kwa barabara Thika Road, Jogoo Road, unapata mambo. Lori mingi sana huko.
Kijana, kwanza nikuulize ni majuu gani hiyo unaenda?
USA.
Kijana, kichwa yako ni mzuri kweli? Mwambie niko na maflats hapa Thika Road. Na mimi sijawahi kanyaga nje.
Kijana, how old are you?
23.
23. I bought my first Volkswagen Beetle when I was 20 years.
Exactly.
Na sijaenda majuu.
Hata by the way, hapa Jogoo Road kuna magari mingi lori. Unasema lori? Ngoja kidogo.
Let me give you a little advice.
Yes.
Tumia your brain.
Yes.
I told you in your head there is a brain.
Yes.
Nenda nunua mayai ya kuku.
Yes. Yes.
Sinunue ya mamba. Ununue mayai ya kuku na troli na makaa kidogo. Chemsha. Alafu nunua pilipili nyingi na nyanya kidogo. Kata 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 kata. Ukiuzia mtu yai moja sababu ni kali, anataka kula mayai ingine na ingine. You make good money, young man.
Ama pia uende kwa Maiko ununue vichwa ya mbuzi. Yes. Ununue mutura, hizo matumbo uweke mutura, uzie watu na utanunua broti maguta maguta.
We, nyumbani. Ulikuwa umepata ile driver? Kuna kijana mwingine hapa, wacha ni mtume huko. Kijana, umesikia? Jogoo Road.
Kazi.
Use your brain. Yes. Wachana na mambo ya US.
By the way, ni idea. Ni connect na wewe Jogoo. Sisi naweza tupa uchafu hapa.
This place is not a dustbin. Go with it.
Kumbe unajua hakuna pesa?
Iko hapa.
Aki ya urasi hata uhame.
Unajua hapa nalipa rent 500.
500 basi siongezi 2500 at least uhamie single room poa.
Na save ni kuinvestie.
Sawa basi.
Panapo wawili ama watatu wamekusanyika, Mungu yuko pale. Chenye kinafanyika gizani, Mungu anaona. Huwezi ficha Mungu. Na wewe kijana uko pale, hauna nyumba.
Hauna mapato, hauna chochote, hauna hata kazi. Kuja kwa Mungu, Mungu atakupea.
Imagine haiwezi. Haiwezi.
Haiwezi.
Ukihama nitafute.
Eh?
Asifiwe kijana.
Amen.
Why? Jamaa wanachokoza hapa. Mimi
Wekea watu wako nyuma sasa.
Sasa umefanya nini? Umefanya nini?
Si nilikuwa naekea watu wako nyuma Azan.
Ukitaka hazard unatoa hii hivi kidogo.
Siweke ka redio basi.
Ukitaka redio unaweka gear 4. Redio inaingia.
Si kuna kajoto sana siweke AC.
Hey! Si unaona unafinya maoni. Si unaona unafinya maoni. AC ni hivi.
God have mercy upon us.
Uko sawa?
Niko sawa. Na hiyo
Umeangusha ufunguo ya gari. Mbona unafungua?
Nilikuwa natoa wipes.
Hii inaangushanga kitu.
Haya basi, acha nipandishe kio.
Utaning'orea steering. Umerudisha reverse. Toka. Toka. Ama vuruta hivi mbele tuende. Vuruta. Vuruta hivyo. Hivyo. Hivyo.
Ai, wala buti nakuwa umenimaliza.
Ambuti, unaenda wapi?
Nyumbani. Yes, Dad.
Where are you going?
Nafika tu hapa narudi.
Mko na huyu?
Hapana Dad, hapana.
Ah, maliza haraka urudi kwa nyumba.
Sawa Dad. Aura.
Ai, auntie, unafanya nini huku? Si tuko Nyahururu.
Niko nimekuja kutafuta kazi.
Okay.
Lakini sijaipendwa.
Alafu babe, si unibaie chocolate vile ex wangu alikuwa ananibaia.
Chocolate ni pesa ngapi?
280, 300 hapo.
Sasa hii niko na 40 bob mbele nyuma.
40. Alafu babe, si uni upgrade hii simu vile ex wangu alikuwa anani upgrade kila mwaka.
Kuna deal na ngoja tu ivane hivi na ku upgrade.
Deal. Alafu babe, si unipeleke Malindi vile ex wangu alikuwa anafanya.
Sawa, nitakwambia. Nisaidie 20K nitakupea end month.
Kateni, wewe ni beshte yangu, tumetoka mbali, lakini hapo kwa pesa.
Brayo. Akinisaidie 20K nitarefund.
Ah, Katen, wacha kuzoea kuombaomba kila wakati. Unajua bado HFM platform?
Ah, sijui.
HFM platforms allows you to trade forex and CFDs.
Wacha.
With HFM, you can learn, gain experience, expertise with your HFM trading courses to boost your trading success.
Niambie.
HFM guides traders to begin the right way from the start.
Aiya, hiyo ni nzuri.
HFM has accounts like copy trading. With copy trading, clients can follow and copy the trades of the experienced traders.
I like that.
This allows them to participate in the market while learning from the more experienced traders and selecting a strategy provider that aligns with the goals and the trading style.
That's fantastic.
20K ama hiyo idea nimekupea?
Hii idea iko sawa.
You are smart. Enda anza kazi.
Acha tu niende, hata sitaki hiyo pesa.
Kumbuka account unafungua na browser.
Oh, sawa.
Yeah.
Before uongee anything, nipe key ya nyumba niende nitoe nguo zangu. Heri ex wangu.
Instead urudi kwa soko. Si tunaweza trade pamoja. Niko na experience. Tutaomoka. Ah. Uzuri za niko na idea sasa. Acha niunde do nitakula man, one man solo.
Hebu nishikie mtoto, nataka kwenda washroom. Bebe vizuri. Mbona unalia?
Kwani uko? Niko home. Tokea, tokea, tokea. Nitokee? Tokea, nakwambia kuna mazuri. Ai! Aya, sawa nakuja.
Mtoto analia.
Si utoke man, si niko kazi, hebu toka nitafute pesa. Nini man, uoni natafuta pesa, si utoke.
Kwani zimeisha?
Wewe enda tu nitakuita zikirishwa zingine, sawa?
Sawa. Hey, for the baby.
My wife, nisaidie maji nikunywe.
Kwani una mikono?
Ala.
Hii ni yako mtumishi.
Utabarikiwa. Kati ya kondoo zenye najua zitabarikiwa, you are one of them. Ufalme wa mbinguni ni wangu.
My wife.
Yes.
Hizi utalipia watoto shule. Fanya shopping na hii. Pitia pale upatie caretaker, mwambie ni rent.
Sawa.
Sawa.
Eh.
Haya.
Juu umesema kuku zimeisha, wacha niondoke.
Mchungaji, before uende. Ile gari tulisema tutakununulia kama kanisa, mchango yangu ndio hii. Nimetoa nikiwa wa kwanza. Utaweka wrap na ununue ndebe.
Ah, good. Wacha sasa nikuambie. Near future.
Yes.
Unaona hizi gari unaona kwa barabara? RSQ8, Q7, SQ5 Quattro. You will own one.
Yes.
Unakimbia Thika Road hivi, unapita Fits, unapita Demio. Sema amina.
Amina.
Usijidharau. I was there mahali huko saa hii unatembea kama mvugo. Lakini si mmenitoa hapo. Mambo ya Mungu haina makosa.
Yes.
Si mambo ya Mungu, mambo yenu nyinyi wenye mmetoa pesa haina makosa. Yes.
Ala, mbona caretaker anafunga nyumba? Si tumemlipa? Si nilimlipa, si nikupatia pesa kwa mlipa?
Wewe ndio unajua hivyo. Unajua mchungaji anaishi aje? Watoto wake wanasoma aje? Anakula nini? Anahitaji gani? Unajua hizo vitu zote? Fikiria ufalme wa mbinguni. Wachana na haka ka bed sitter. Hata tunaweza lala hapa nje.
So ulipatia mtumishi pesa. Rent yetu. Tuende kwa hiyo pastor.
Wewe pastor kwa wewe.
Excuse. My name is Aura. I'm an IT technician. I earn 50K monthly. I'm single but not searching because I have found you. Can I get your number?
Is that all?
Yeah.
Excuse me.
Excuse. My name is Aura. I'm married, 2 wives, 3 concubines, and 17 children. Earning 10 million monthly. I own one. Can I get your number?
Sure.
Kiongozi, heri hivyo umekuja bwana, nilikuwa nakuja kutafuta bwana.
Hata mimi nilikuwa nakuja kwako.
Okay, naomba unisaidie round mbili ni sote caretaker, nitakuja kufikia hiyo gearbox. Kuna shida kidogo.
Umejulia wapi ni gearbox?
I know, I can detect.
Sawa, nimekuwekea.
Hata nilikuwa nakuja kwako. Naomba unisaidie 10K nipeleke mtoto shule. Nitakuja kukutengenezea hiyo engine ina leak pale chini kidogo.
Hata niliona ina leak.
Eh, ina leak. Huyu mtoto asifukuzwe shule juu ya gari na inaharibika, sawa?
Sawa, nishakuwekea.
Ah, ndugu yangu, nisaidie dhao tatu nitakuja kutengenezea steering nikafanya ka shopping.
Umejua aje?
Nikajua.
Sawa, nishakuwekea.
Mwambie.
My man ameniambia nikupe pesa ya nywele na nails.
Si unajua mambo ya engine pale carburetor nafaa ku
Yaani nikusomezea mtoto kutoka form 1 mpaka campus. Amebakisha semester ngapi?
Moja.
Mimi ndio nakulipia rent hii Nairobi juu ya kuniundia gari. Unataka kunimaliza?
Yaani nails semester moja na nywele ndio zinafanya ukasike.
Nimekuachia hiyo gari, nimekuachia, nimekuachia hiyo, nimekuachia.
Ingia.
Babe, I want us to get our firstborn in 2030.
Okay. Your wish is my command.
Niaje bwana?
Poa sana.
Naona unauza haka gari bwana.
Nauza.
Hii ni mwaka gani?
2018.
2018. Exact bwana. Mimi nilikuwa natafuta gari kama hii. Sinaweza fanya test drive.
Kuja.
Iko na mafuta?
Mafuta iko. Unataka tuende aje?
Lakini najua nachukua license next month.
Lakini tumeenda sana.
Unajua lazima utesti gari kama inaweza chemuka, vitu kama hizo. Unajua hizi risk pesa mingi kwa gari kama hii.
Okay, sawa tuende basi.
Hii picking hajanibamba kabisa. Hii picking iko chini bwana. Na kuna jamaa eti ananiambia eti unaweza compare Demio na C200. Huyo jamaa anadanganya, hii picking iko chini naye. Sikudanganyi.
So uchukui?
Hii Demio mimi hapana. Kuna majamaa wako hapo Murang'a Road wanachukuanga tu Demio na tu Alto. Naweza kulink nao. Ukitaka namba naweza kuconnect.
So uchukui?
Demio hapana. Acha nichukue tu ka C200.
Sawa.
Babe, na si ulisema una fare?
Nimekuja tu na gari. Kako chini kama nini.
Yaani Eli Judas aliuza Yesu tatibo. Huyu ametumia mafuta yangu full tank. Ananitokia Mburu test drive saa hii tuko Makongeni, Makongeni. Mbinguni nao nitajipata mimi na Mungu. Amwendi mbinguni nyinyi binadamu nyinyi wewe.
Very nice. Unataka kutoroka? Leta bangi.
Sina.
Una bangi wewe? Eh? Hii ni nini? Hii ni nini?
Mambo, nisaidie pitu.
Haya. Umeshaanza kulala na wavulana. Na sio ni mtoto wa mstaafu ule mama mkongwe. Acha nimpigie. Hapa. Kuja, kuja hapa wewe.
Nisaidie pitu.
Excuse me, sir.
Yes.
Niko na headache, nilikuwa naomba siku.
Hapana, target ya kampuni huwezi rudi chini. Go back to work.
Excuse me sir, nilikuwa naomba sick off naumwa na kichwa.
Okay.
Excuse.
Okay. Okay.
Excuse.
Okay.
Ni hii?
Ni hii.
Sawa.
Hapana, huyo azingia.
Kwa nini?
Amevaa vibaya.
Si tuende sherehe.
Hapana, sitaki kujua.
Kuna vacant.
Huku ni married people peke yao.
Kuna vacant?
Ah, hakuna vacant hapa.
Na sinaona poster.
Wewe unafanya kazi gani?
Online.
Ah, hatutaki scammers hapo.
Kuna vacant.
Vacant iko.
Sasa sinaweza kuja in 2 weeks time nilete deposit.
Tuingie hata kwangu.
Chill. Twende hata nikachukue vitu zangu kwanza alafu tukuje.
So umesema hii ndio gari ndogo kabisa?
Hii tu ndio iko.
Basi, nataka hii.
Umekusanya milioni 100 rent. Huwezi kwenda kununua gari kubwa kama ile. Hii ni kitu gani sasa?
Mimi nataka tu gari itanitoa point A to point B. Tosha.
Mwambie tutadeliver hiyo Paris Tuesday.
We will deliver on Tuesday.
Atuwekee $30,000 kwa PayPal.
Put $30,000 on PayPal.
PayPal, pesa.
PayPal.
30,000.
$30,000. So, sisi tuko na 6 million na tunataka gari ya 6 million.
Si hata ndio hii. Q7 Quattro.
Utatukatia ya transaction.
Transaction kutoka PayPal.
Lipeni kwanza hiyo, tutaelewana tu.
6 million cash.
Yes.
Kama imeisha mafuta.
Imeandika 0 kilomita.
Si niingie niuze kiti moja tupate ya mafuta.
Ingia marketplace.
Na John White alikuwa atuma $10.
Hebu angalia haraka haraka. Sasa hatuwezi enda hata 1 centimeter away. Away from 1 centimeter.
Relax.
No, you can do it. Let's go. 1, 3, 4, 5. Let's go. 3.
The next day.
Ndugu yangu we, amka kumekucha.
Ah, Brayo.
Popo.
Uko freshi?
God have mercy upon us.
Twende.
Kusha demu yako hata nipiga.
Demu mugani, demu mugani? Labda wewe usipige. Twende.
Sawa.
Nakwambia demu yangu akitoka hivi wewe ndio unakuja.
Babe. Kwani unajiongelesha?
Nilikuwa naimba nikiosha, unajua lazima ukiosha lazima ukuwe unaimba.
Bro, usipige hata tot.
Niko poa.
Hata soda?
Niko poa.
Okay.
Na maji?
Niko na maji yangu hapa.
Ukikunywa nini ita happen? Nini ita happen?
Sina experience.
Nitakunywa on his behalf.
Hello. Yes, kujeni hapa kwa kona, hapa kwa kona tu. Hapa kwa kona ya.
Guys, I think tunafaa kwenda place ingine.
Yeah, okay. Yeah. Aura twende.
Niko poa.
Yeah. Aura.
Niko poa.
Aura. Aura.
Eh, niko poa.
Let's go, let's go. Nothing beats a Jet2 holiday.
Hiyo lugu FB. Funga, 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 funga bwana. Funga hiyo.
Sawa.
Si unajua mimi siwezi rudia nguo.
Wewe nakujua.
Funga, funga, funga.
Ah, sawa.
Pia mbaroni hiyo.
Okay.
So umesema hii ni ngapi?
2000.
Funga, funga, funga mbio.
Okay, sawa. Leo niko official?
Si unajua nimeoa.
Ah, by the way.
Funga, funga, funga bwana.
Hii ni nzuri kwa mtu ameoa.
Babe, caretaker anataka pesa ya rent.
Caretaker.
Eh, ako hapa kwa mlango na amekasirika.
Tena.
Next time.
Mtu ameoa.
Next time. So umesema hii ni ngapi?
Kazi yako ni kununua manguo hapa na hata watoto hawajakula. Nini shida yako? Kazi yako ni kufurahisha tu mama hapa. Twende nyumbani.
Furahisha wa mama natembea uchi.
Pima hii, pima hii. Angalia. Tupa hii. Pima hiyo.
Acha.
Chukua tu hiyo, nimekupea for free.
Asante.
Babe, uko ready twende?
Twende wapi?
Outside, it's your birthday.
Leo ni the 20.
Hey!
Eh, kumbe nazeeka we.
Hebu twende. Hey guys, so it's my birthday month. 6 more days to go. Clock it.
Hii.
6.5 hours later.
Ai, kwani ushachoka? Hebu changamka. Ikoje? Guy, akiharakisha time.
3:28 a.m.
Nenda.
Aki pole basi, pole Aki. Aki usikuwe hivyo.
Hey, mamangu amekataa nisitoke.
Hata nimekuletea.
Ah, enda, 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 enda. Eh, mam. Nakuja. Nangoja dadi aende ndo nitoke. Nangoja mzai aende ndo nitoke. Enda, enda. Ona, nangoja madhe aniekee mahindi ndo nikuje.
Shika basi.
Sawa.
Ukuje.
Sawa, sawa.
This. This. This.
So wewe ndio unacheza msichana wangu.
This you will die.
Wacha mimi niende, nimepata shughuli. Tutaongea.
Aki bibi unaenda sahi ama tuendanishe?
Aki hapana, wacha tu niende peke yangu.
Sawa basi, bye.
Bye.
Uko busy?
Aha. Siko busy.
Acha tu nifike kwa nyumba bwana. Acha nifike kwa nyumba.
Na harakisha ulete gari.
Sawa.
Unaishi huku?
Eh, naishi huku.
Huku gari yezibiwa, naona hata hakuna parking.
Just a humble man, eh?
6 hours later.
Kwani gari imeenda?
Eh? Walai wameiba, wameiba. Na ndio maana nataka kuama. Unaona hapa next time ukikuja, unaingia three bedroom si hapo, unasikia? Eh, nikusindikiza mtu request.
Never mind, nita request cab.
Okay. Thanks for coming.
Anytime.
Mama ashapika chapo hadi.
Ulimaliza shule kweli?
Nilikuwa namba 44 out of 45.
Ah, you tried. Shika hii sweet. Alafu kunywa chai.
Mungu niwache sasa. Bariki wengine pia.
Kuzo. Salama.
Karibu, karibu.
Vijana.
Welcome, welcome.
Hello.
Ah, karibuni sana.
Asante.
Yes.
A few moments later.
Anko, nini mbaya na Katen? Anacheka akitoatoa manguo.
Naweza pata
Katen, I know you're a good man. Usikubali nifungiwe nyumba.
Hiyo dawa ya juu utakunywa chai.
Asante. Lakini usikubali nilale njaa. Asante.
Many months later.
Snow, ni wewe. Aki nimepoteza simu town. Nisaidie so ama unipe lift tuende home.
Remind me your name again.
Snow ni mimi.
One week later.
Aki Katen, I'm so sorry for what happened.
Ah ah. Niambie kitu umekujia.
Nataka tu gas nimalize kupika chakula nilikuwa naendelea kupika.
Shika.
Asante sana.
A few moments later.
Mjukuu ndio huyu.
Kwa nini?
Msichana toka twende.
Kwani unatuona mafara? Si umenibia gas?
Si umenipea gas aki.
Nani akakupea gas? Hizi ni CCTV.
Afande huyo anakuanga anadanganya.
Mimi ni
Ndio hii evidence. Twende unafaa kuwa court on Tuesday.
Anadanganya.
Oh, yeah, dunia sasa mashakani, kumbe dhambi imekuwa kitu cha kushangilia.
Hapana, nyinyi mnaona tunalipwa vizuri kweli? Tunalipwa vibaya.
Actually, it's a high time tujitetee.
Ama tunaweza cha tu kazi.
Yeah. Tuingie streets, tuingie streets.
Yes.
Yeah. Kesho 9.
9.
Kesho 9. Kesho 9.
Sawa 9.
Tomorrow 9.
Yes.
Amka tuanze, amka tuanze. Unataka salary increase? Hautaki? Changamka. Unataka kufa maskini?
Niko njaa hata siezi karanga, uwe hae shagala bagala, niko
Ah, mkubwa unanikosea jamani. Leo ni tarehe ngapi?
Nipe 1 hour.
Sawa.
Wewe Katen.
Hello.
Unalipa gari ama tukujie?
Nipe 30 minutes.
Isipite.
Ingine ndio hiyo.
Hello.
Hello mwalimu.
Kijana wako naona hajamaliza school fees, ni kama nitamtuma leo.
Si unipe 1 hour peke yake.
Okay, sawa.
Excuse, passport.
Oh, saidia hapo mbele.
Excuse, passport.
Akiwashe. Imagine system zimecrash. Enda next.
Excuse, passport.
Hey, hey. Ile passport application
System haifanyi, ungekuja before noon.
Before noon.
Actually, Monday, the better.
Ni aje? Manze jo mimi nimekufeel. Ah, nafanya kwa gava ndio, lakini niko na utu na kuunderstand man. Fanya hivi, mimi nitakusaidia. Wewe nipe tu namba 5, alafu niachie documents, alafu uende kama na photocopy ID.
Few moments later.
Kwani huyu ameenda?
Si ashaenda home, ni Friday.
Nasiaminisha wako na utu.
Si nimekuona ukikimbia?
Nani mimi? Mimi nimekuwa hapa.
Wanawake ni wakora. Shika. Hii kanja inaniua.
Imagine hakuna nyanya.
Acha nilete.
Sawa. Usikie hakuna kitunguu.
Acha nichukue.
Na kwani hakuna unga? Eh?
Acha nichukue.
Sawa.
Njaa inaniua, njaa.
A few moments later.
Ni kama gas imeisha.
Bas. Eh?
Gas imeisha.
Gas imeisha?
Eh.
Acha niombe jirani.
Sawa.
Omwami.
Hata nilikuwa nakuja kwako.
Lakini si nimejileta. Naomba unisaidie gas for 2 minutes peke yake nimalize kaugali.
Gas?
Eh, nimalize kupika kaugali hapa. Please.
Gas? Hauna dawa?
Sasa gani ndio cheap? Oh, hii ni 30.
Express hapo hapo haraka. Hapo. Yeah.
Fasta fasta wewe. Wewe wacha. Na kwani bag ziko?
Bag. Bag zako si umepatia nani? Umepatia nani bag? Ndio ule, ndio ule. Amekosea.
Sorry, sorry. No, sorry, sorry.
Hey, welcome to Hisense. Get 45% cut on selected Hisense appliances. Imagine getting to win a trip to Diani just because you purchased a mini LED television.
Diani?
Yeah.
So fanyaje? Wacha nitafute bag afu nirudi.
Pangia maneno, si ndio?
Sawa.
07. Hey, bagi imeenda hivyo.
Hey, kijana, mbona uko shule? Sasa hii ni time ya shule, saa 5. Baba yako anajua? Ajui? Chini. Hauko shule. Hauko shule na Mbona uko shule?
Wacha niende. Wacha niende.
Kipi?
Wacha niende.
Kimbia shule. Kimbia shule.
Anko yako, anko yako.
Usimwogope, mbona unamuogopa?
Huyo ni nani?
Boyfriend yangu.
Boyfriend. Unataka kutuletea mimba kwa familia yetu?
Mbona nishautia? Babangu nishautia, ninaenda kukusema.
A few moments later.
OCPD Kaelo Wanda.
Brian na mimi ndo wakili.
Tess Mwaura from FIDA, and we are not happy with what you've done.
Haki ya Mungu ni mambo gani?
I know you are my brother, the uncle to this girl. Lakini mbona umshautie mtoto wangu? Unajua bei ya eardrums?
Kwani ni kesi?
Acha serikali ichukue mkondo wake.
Okay.
My brother.
Mchukueni kichwa juu ya mikono. Mikono juu ya kichwa. Kichwa juu ya mikono.
Mungu, wewe wajua sababu kwa nini niyapitie haya. Mungu.
Wewe butu kinipatia tu chance, future yangu na wewe na make sure iko bright hivi.
Okay guy, right now I'm just focusing on my future. I'm just looking for money.
Please, Wabuti, ni include kwa life yako please.
Mimi natafuta do, uko na do?
Aki nipe tu chance.
Please.
Wabuti, please.
Ah, bro.
Mimi kama wangu mimi nimeblock. Sirudi kwa hiyo nyumba. Hawa watu wanasumbua sana.
Mimi unaona watu walini advise. Wakaniambia nisisettle na huyo mwanamke. Nikajifanya kichwa ngumu. Sasa saa hizi hii ni siku ya tatu sijakanyaga kwa hiyo nyumba. Na leo pia sina dalili ya kwenda.
Usiende huko.
Mimi nilijipanga, nikiachana nayo maneno niko na bed sita, nikienda hapo natulia tu.
Hey, enyewe amefocus na future.
Sikia mkiteta hapa na washangaa sana.
Wewe waiter, uko na bibi?
Ah, bado.
Sasa ni msichana rika yako hapa.
Wewe. Huyu si rika mtu. Huyu uone ako wapi? Hebu mletee kwanza. We, hebu shika uonje hii.
Hii kompe nayo ni tight. We.
Nyumba yako inakaa poa.
Oh, asante. Naweza kaa.
By the way, dustbin yako iko wapi nitupe hii?
Ah, nipe nikutupie.
Si unisaidie maji niongezee hapa.
Ah, sawa.
Ni nini?
Hakuna.
Uko sawa?
Eh, acha nikuletee maji.
Alafu tunakula nini?
Ah, kuna githeri inaiva hapo kwa balcony.
Oh. Guy, hii ndio tunakula? Hey! Unaishi aje huku?
Naishi aje vi basic, nika kesho iko promise, hakuna era si
Very nice. Unataka kutoroka? Leta bangi.
Sina.
Una bangi wewe? Eh? Hii ni nini? Hii ni nini?
Mambo, nisaidie pitu.
Haya, umeshaanza kulala na wavulana. Na sio ni mtoto wa mstaafu ule mama mkongwe. Acha nimpigie. Kuja, kuja hapa wewe.
Nisaidie pitu.
Excuse me, sir.
Yes.
Niko na headache, nilikuwa naomba siku.
Hapana, target ya kampuni huwezi rudi chini. Go back to work.
Excuse me sir, nilikuwa naomba sick off na mwana kichwa.
Okay.
Excuse.
Okay.
Hangover.
Okay.
Excuse.
Okay.
Ni hii?
Eh, ni hii.
Sawa.
Hapana, huyu azingia.
Kwa nini?
Amevaa vibaya.
Si tuende sherehe.
Hapana, sitaki kujua.
Vacant.
Huku ni married people peke yao.
Kuna vacant?
Ah, hakuna vacant hapa.
Na sinaona poster.
Wewe unafanya kazi gani?
Online.
Ah, hatutaki scammers hapa.
Kuna vacant.
Eh, vacant iko.
Sasa sinaweza kuja in 2 weeks time nilete deposit.
Tuingie hata kwangu.
Eh, chill. Twende hata nikachukue vitu zangu kwanza alafu tukuje.
Riba. Ndio unaenda kazi? Mimi nimetoka sherehe, acha nikapumzike kidogo bwana.
Hata wewe ndio nilikuwa natafuta caretaker. Kazi ya hawa vijana wadogo time tunaenda kazi ndio wanaingia kwa plot saa 1. Hatutaki. Consider that. Yaani kijana mdogo anamwagia wasichana 100K plus. Na mimi nalipwa 10K mimi. Na hii miaka yangu yote 46. Acha niende kwa caretaker. At least nimekupata. Hii plot imejaa Illuminati, Illuminati. Yaani kijana mdogo wa 21 years ako na Mark X. Kazi ni kumwagia wasichana pesa maelfu maelfu. Ni kazi gani mtu analala analipwa? Ukilala hivi unaweza lipwa end month? Huyo kijana wa 17 analipa rent lini?
Ah, huyo hata analipa miezi 6, sasa hii ni Edi ananidai.
Wewe ndio next anatoa Illuminati akunywe damu, mimi nimeenda.
Caretaker.
Kijana, tuwashe mambo mingi. Wewe ni kama unataka kuniharibia kwa hii ploti. Eh? Watu wana complain, watu wana ni nini hizi sherehe kila siku unasikia unamwaga pesa, unaonyesha watu vile uko na pesa huku, watu wanahangaika. Unafanya hata mimi naanza kuogopa hizi pesa unanipatia patia unatoa wapi wewe? Usinikochanishe na tenants wengine tafadhali.
Najua mimi nimekuangalia hivi nikaona sometimes hata kumanage plot ni kama uweza nangi.
Nani?
Wewe.
We.
Acha nikupe idea moja na utanikumbuka. Unaenda Play Store, una download Lumostay. Unaelewa? Una register hapo kama landlord. Inakuwa inakumanejia your property. Inakumanejia plot mzima bila stress. Imagine una download tu na simu yako una manage hapo ama laptop. Na inakusaidia kukumbusha tenant walipe rent. Yes, very simple. Alafu tena hata kama nyumba ni vacant, inakusaidia kupata tenant. Very simple. Lumostay peke yake tu una register hapo kama landlord.
Ah, kijana. Yaani unasema ati inaitwa?
Lumostay.
Kwa hivyo Lumostay inaweza kuwa caretaker na ni kama niko kwa ofisi tu.
Ukiwa na laptop, simu, una download Lumostay, una register kama landlord.
Mimi niko tu nakumbushwa tu huyu hajalipa, huyu anafaa kulipa.
Na simu yako.
Ah, wewe fanya hivi, kaa kwa hii nyumba. Usitoke. Tenants wataja. In fact wewe utakuwa unanisaidia kimawazo.
Imagine hata pesa yenye unalipwa inakuja kwa akaunti yako direct. Hakuna stress. Yes.
Ara?
Yeah.
Umesema inaitwa Lumostay.
Lumostay. Inakumbusha tenant wako kulipa pesa on time.
Ah, very good.
Your money.
Naenda kudownload saa hii hata si niko na wifi.
You are under arrest for noise pollution and trespass.
Si ni injili?
Twende.
So babe, unaona kwa mahali tunaenda kuna pombe mingi na wanaume of all types.
Mahali kuna pombe, mimi siwezi enda. Simamisha, simamisha nishuke. Simamisha. Mahali kuna pombe, I have a man. Siendi.
Mr. Man.
Sasa babes, it's Friday, si tuende sherehe.
Mama na date mtu anaenda sherehe.
Ah, let's go shake what your mama gave you.
Sherehe is for the losers.
Unataka drink gani?
I have a man, I cannot drink alcohol. Shindwe toka.
I don't see this working. Delete my number and it's over.
Kartel is back. We are back like we never left. Zima! Niongee na my man.
Yes, my man, you are back.
Kujezi takataka zako ziko nje ya mlango.
Unaweza ambia DJ aweke.
We kwenda, toka hapa.
Kwenda huko. My man, my man. Toka, enda.
Toka hapa na your man. Kwenda.
Ladies and gentlemen, leo ndio ile siku.
Yes.
The next day. Several months later.
To our esteemed customers, we regret to announce that we are closed, but we'll be back bigger and better. Don't look for us, we will look for you when you're back.
Hello. Okay. Wanataka na 10 million.
Mwambie achukue na abadilishe jina.
Madam, small business matter kutoka asubuhi sijauza kitu yoyote, kindly usiende. Usiende, ni support.
Okay, umelia sana, acha nichukue power bank. Umesema ni how much?
7K.
Ah, nipe namba.
Ai Mungu asante 07. 24. Madam ni promote, madam ni promote yake. Watoto wangu wamelala njaa. Nimelala njaa. Nyumba nimefungiwa. Chakula siku tatu. Watoto wamefukuzwa kindly.
Ni how much?
Hii ni 4K.
Juu sina cash hapa, si tunaweza enda naye kwa nyumba nikulipe.
Akituanda haki.
Ring lights ni how much?
Ile ni 6K.
Niko na 2K.
2K ni pesa yako. Lakini ile nauza 6K.
Mbona unaongea hivyo?
Wewe ndio uko acha na ring light. Eh? Mimi sina haja nayo. Kama uko na pesa utalipa nikupea.
Sawa. Ah, excuse, si unipe phone cover.
Saa hii ni late, saa hii nafunga.
Guys, si unipe phone cover alafu ufunge.
Nimesema ni late, saa hii nafunga. Kuja kesho ama uende hizo duka zingine.
We.
Kwenda.
Ni aje boss? Si nikuonyeshe kuboost followers, likes na views kwa hiyo biz yako. Ni simple. Enda kwa Chrome, type endaviral.co.ke. Then from there, create account. Ukicreate account, login, alafu kwa hiyo dashboard utaona kitu simple, kitu imeandikwa place your first order. Chagua platform kama ni TikTok ama YouTube ama Instagram, mahali unataka kuboost, then uchague package unadai kama ni likes, followers ama views. Then from there chagua the amount, na the amount inategemea na price pia. Then ekelea link yako, depending on the package itakuja either fast ama slow. Na usisahau bado ukiweza pata delays unaweza chat na customer care. Na si hivyo tu, hizi likes na views zikiweza anza kupungua na ulikuwa umelipia, unaweza zi autofill. Usisahau endaviral.co.ke, tuna boost your visibility.